Kwa hivyo ni imani yangu kwamba vyama vya ushirika vitapatiwa motisha hiyo, na kila jiko litakalouzwa kukopesha, bahati mbaya kama nilivyoongea, kutakuwa na kabakshishi. Imani yangu ni kwamba sasa jambo hili litakuwa na mwitikio mkubwa, na nitoe rai hapa kwamba maelezo haya na ufafanuzi huu ni vema mkawekea utaratibu mzuri sana wa kutangaza kama namna ya kuhamasisha wananchi wapate uelewa mkubwa na wachangamkie fursa ya kuwa kwenye vyama vya ushirika na AMCOS mbalimbali, kwa sababu kuna fursa ya kupata hizo ruzuku. Malengo ya programu hii kama nilivyojulishwa hapa ni kufikia watumiaji 3,000. Nadhani kwa kuanzia sio kitu kibaya, kufikia Juni mwaka 2025. Sasa hapa ni kama miezi 10 tu kutoka leo. Nitoe tu rai kwamba pengine kuna haja ya kustretch hili lengo. Najua hii ni ya kuanzia, tunategemea mwamko utakuwaje. Mimi nategemea kuona applications zinakuwa nyingi na watumiaji hawa wanaongezeka angalau wanafika 5,000 kufikia 2025.
Tunashukuru wenzetu wa SNV Tanzania kwa kuandaa na kufanikisha programu hii ya kipekee inayohusiana na kukuza mtaji kupitia mzunguko wa mauzo ya majiko ya umeme, ambapo programu hii ina fursa ya pekee kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kuweza kupanua huduma zao za kutoa msaada wa kifedha kwa wanachama wao kwa njia rahisi na yenye faida. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tunafahamu vyama vya ushirika wa akiba na mikopo shughuli yake kubwa ni kuzungusha ile fedha. Wanakusanya mitaji, wanatoa mikopo kwa wale wanachama.
Mkutano wetu wa leo unajumuisha vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, lakini kiujumla ni kwamba ni kwa ajili ya programu maalum ya matumizi ya nishati safi katika swala zima la upikaji. Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Uholanzi ni SNV, kwa pamoja tuna makubaliano ya kufanya kazi katika vyama vya ushirika. Tulianza kazi mwaka 2022 ambapo tumeshiriki kuweza kutumia majiko ya nishati salama kwa ajili ya upikaji katika mikoa ya Morogoro na mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kuwa tumefanya vizuri katika programu hiyo ya kwanza, sasa tumekuja na programu nyingine ambayo imeletwa na SNV, lakini programu hii ni maalum kwamba inakwenda kwa ushindani, kwa kushindanisha vyama na ni mfuko ambao ni endelevu, yani revolving fund, na itahusika kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ambavyo vitaingia kwenye mashindano na kushinda. Sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumealika vyama zaidi ya 30. Vyama hivi ndivyo ambavyo vimekidhi kuingia kwenye mashindano, lakini vyama vitakavyofuzu ni vyama 12 ambavyo vitapewa mtaji wa kununua majiko hayo katika programu hii ya SNV, na majiko hayo yatasambazwa kwa wanachama. Faida iliyopo kwenye mpango huu ni kwamba tutaendelea kuhimiza matumizi ya nishati safi katika upikaji, lakini pia vyama vya ushirika hivi vitakavyokuwa vimefaulu vitapata manufaa kwa kupata bakshishi ya dola takriban 20 kwa kila jiko ambalo watakuwa wameuza. Lakini pia kwa upande wa wanachama ni kwamba watapata majiko ambayo ni salama na majiko ambayo yanatumia nishati nafuu.
Tutachambua maoni hayo tukishirikiana na Tume ya Kuendeleza Vyama vya Ushirika TCDC ambao ni wadau wetu kwenye jambo hili, na kwa pamoja tutafikia SACCOS 12 ambazo zitakuwa zimepitishwa. SACCOS hizi tunaziunganisha na watoa huduma ambao hawa ni suppliers wa majiko ambao pia na wenyewe tumewakaribisha kwenye programu hii. Leo hii wataonyesha bidhaa walizonazo na wataelezea ubora wa bidhaa zao, na SACCOS watachagua aina ya majiko ambao watapenda kufanyia kazi. Watakwenda, tutawanunulia Mzigo wa kwanza wa majiko yasiyozidi 100, na mzigo huo wataenda kuuza kwa wanachama wake na fedha hiyo itakuwa inazunguka.